Ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba Sports Club dhidi ya Walima Zabibu Dodoma Jiji, mchezo ambao unakwenda kupigwa. Tunahesabu masaa tu, saa 1 za usiku tutakwenda kushuhudia mtanange huo. Kila shabiki ambaye unakutana naye hapa anavutia upande wake. Ukikutana na Dodoma Jiji anakwambia lazima atamkalisha Simba Sports Club. Ukikutana na Simba Sports Club anakwambia lazima atamkalisha Dodoma Jiji. Lakini dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua nani ni nani. Je, ni wenyeji wa mchezo Simba Sports Club ama ni wageni wa mchezo Dodoma Jiji? Sisi Mpenja TV tupo hapa kuweza kuletea matangazo ya kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mchezo huo kabla na baada ya mchezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV, kazi yetu ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato mazuri kabisa wanapatikana Sinza madukani, manukato kwa ajili ya wanaume lakini pia wanawake. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTC. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Boni. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Meida, una shida gani?
Hana shida. Leo hii msemaji kasema wa Dodoma Jiji kwamba leo hii atajiuzuru kama Simba akishinda.
Na wewe imani yako ikoje?
Mimi Dodoma, mamangu mimi Mgogo, baba wa Dodoma Kondoa. Sasa ni wapi? Dodoma Jiji leo.
Kwa hiyo umekuja kwa support Dodoma Jiji.
Mimi mwananchi lakini Dodoma Jiji nilipotokea.
Kwa hiyo Meida, unaamini kwamba Dodoma Jiji leo anaenda kumpiga mnyama?
Mimi Simba akishinda leo hii nahamia Simba. Simba akishinda leo hii nahamia Simba.
Meida?
Simba wakishinda leo hii nahamia Simba.
Wanayanga mnamsikia Meida eh? Nafikiri mnaelewa, anatoa ahadi.
Simba akishinda leo hii nahamia Simba. Hawana sasa Dejan wamemtoa. Mgunda ndo kocha. Sasa Mgunda Poleka Princess ni kama Edna Lema. Edna Lema.
Bwana acha.
Kwa vyeti.
Guardiola mnene.
Vinafshabiana. Kwa tu jambo dogo wananchi. Tu jambo letu mwaka huu.
Mmoja kumwangalia mtani lakini anavyoona kupiga mwingi huko.
Unajua mimi ndo mpira, sawa. Hawapigi mwingi, mimi nakuja kwa ajili ya Dodoma Jiji, sio wao. Inyeshe mvua liwe jua. Wananchi ndo jambo letu.
Jamani ndo naanzia hapa kwenda kumshuhudia mtani.
Kuanzia leo kwa mtani, mtani ya toboi. Mtani hela ana. Za ndani.
Ana hela kivipi?
Nakupa za ndani kabisa. Za ndani. Mgunda naye anaondoka.
Wewe anaondokaje ondokaje? Meida, acha mambo yako bana.
Simba hawana vitu.
Ana vitu vipi wachezaji wanaopiga mwingi?
Mbona analeta hela?
Na semaji kasema, na kwa msimu huu kama msimu uliopita walitoa goli bora la kafu kutoka kwa Pape Ousmane Sakho, kiatu cha dhahabu kipo namna hii, na msimu hivyo hivyo.
Nasemaje? Msimu huu wananchi tu jambo letu. Niko njoo, niko njoo. Niko njoo. Bwana niko njoo. Simba hajalia.
Anasema uache zako. Niko si unaitwa huku?
Niko njoo basi njoo niko. Anaongea huyo kuna shida na hii.
Tena Niko. Asa mbona Meida anawatambia sana ni? Hebu unyo kwa huku. Meida anatamba.
Acha zake.
Niko geukia kwa huku sasa
Huyu anaongea tu. Simba ipo vizuri. Na nahakikishia klabu bingwa hii hapa. Haina, hatuna shida. Sisi tuna jambo letu kwa Mkapa, ila wao waishatoka.
Umetokaje tokaje kati tarehe 8 enda kucheza hapo na Al Hilal?
Kwa hali ile aliyowatoki. Mimi nahakikishia huyu jamaa tunafahamiana. Nimeshaambia safari yenu ya mwisho imefika mwisho. Hao kaiza, hao ni underdog.
Kwa nani?
Underdog kwa Al Hilal.
Kwa nini tena?
Timu ndogo yote inaanzia nyumbani.
Yanga.
Yanga ni timu ndogo.
Nikwambie kitu kimoja. Naomba Mwenyezi Mungu anijalie kama Yanga haituenda makundi na mia Singida Big Stars.
Niko kasema hivi, yani leo Simba kama mtamfunga Dodoma Jiji, Meida anahamia kushabikia Simba, anavua uzi wa Yanga.
Naam. Mimi huyu namfahamu hawezi.
Weka kwa huku sasa eh?
Mimi namfahamu huyu hawezi kuhamia Simba hata siku moja.
Kwa nini?
Namjua huyu ni Yanga kindakindaki. Familia yake yote Yanga. Na huyu akisema mie Simba nyumbani anaondoka.
Kwa anaishi kwao?
Anaishi nyumbani.
Meida mpaka leo anaishi kwenu?
Anaishi nyumbani.
Ni kweli.
Mimi unamfahamu mtoto wa mama huyu.
Meida huyo.
Namfahamu.
Sasa jeni mimi mtoto wa mama.
Na tena nakwambia sikiliza.
Mimi
Nakupa lingine.
Niko geukia kamera yetu ipo huku sasa.
Nakupa lingine. Endapo Yanga Kama kweli usi tukiwafunga Dodoma Jiji akihamia Simba, mimi anakuja kukaa nyumbani kwangu bure na familia yake.
Simba. Maida umesikia?
Alichosema sawa, anakaa nyumbani, lakini pia tuna majengo mangapi? Sema kadi kwa majengo mangapi?
Wana majengo mangapi bwana Maida?
Kuhusu majengo sio tija. Kwa kweli hela kula ipo. Ila mimi sasa yeye ananifahamu. Mimi naishi kwangu na familia. Sasa mimi nampa ofa, hajaoa nitamuolea. Yaani mimi natoa ofa isoma siara. Kama sisi tutafungwa na Dodoma Jiji, mimi ubwana nitafuteni. Niko tayari, aniambie kama na mchumba, mimi natoa pesa namuolea na anakaa kwangu.
Bwana hajaoa pia mpaka leo, maana taarifa ndio unatupa wewe ujue.
Ana mke muuni. Huu ni muuni. Sasa kwambia huu ni muuni. Tusitake please to publish. Ana mke, mimi na mke. Huu ni muuni. Bado anakaa kwao.
Atafute mchumba.
Kama ana mtu, najua kwa si mtu. Awe tayari tukifungwa na Dodoma Jiji, mimi niko tayari kutoa pesa mfukoni.
Maida aoe.
Namuolea. Namuolea kabisa.
Sasa unaoja vipi?
Namuolea.
Nikwambie kitu kimoja.
Namuolea.
Unajua kwenye haya maisha ya mpira sawa, unaweza ukawa Simba lakini pia unapenda Mtibwa Sugar. Unajua huyu ni kwamba mtu anapenda kulamba lamba sukari. Sawa, lakini kimoja kama ile alivyosema nani huyu wa Wasafi. Sukari
Zuchu.
Zuchu. Unajua huyu ni kama Zuchu. Unajua tofauti huyu na Zuchu ni kwamba tu sura.
Sura vipi bana?
Huyu ni kwamba sawa.
Zuchu mwanamke, niko mwanaume.
Naomba unisikilize kwa makini.
Nisikilize kwanza.
Hawa Yanga, mimi nisikilize.
Nisikilize.
Hawa Yanga nawaambia siku zote, hawa ni underdog kwenye mpira wa Bongo. Na wakumbuke inabidi wampe heshima yake Mohamed Dewji Mo. Mo ndo kafanya mpira wa Bongo sasa hivi umekuwa kwa kuwekeza kwake. Bila Mohamed Dewji Mo mpira wa Bongo ungekuwa bado uko chini.
Hapo hapo.
Huyu Garibu wanamuita Garibu, bosi wao Garibu, Garibu, Garibu. Garibu yeye anakuja tu kwenye mpira akakuta tayari mpira Mo aishaukuza. Mifano Mohamed Dewji Mo kagusia kwenye ngumi, tumeangalia juzi burudani hadi raha. Yaani Mo anakogusa ni anapandisha thamani ya kitu. Leo hii yeye anatuambia sisi hatuna pesa. Sio kama hatuna pesa. Mimi na imani masta wote tuliokuwa nao kama tungekuwa tuna hela hapa tulipoongesha sikia mgomo wa mishahara. Na kama wanaongelea je kauli yao wanasema mzungu mzungu kaondoka.
Jeni, Jeni, mzungu.
Bwana tusikie kuhusu mzungu
Mzungu ule.
Mzungu.
kwanza
Mzungu yule pale. Mpira wa Bongo kama mpira wa Bongo ni mpira fulani hivi.
Ushaongea umemaliza.
Hawa hela hawana.
Nasemaje? Sawa, yule mzungu kashagundua.
Anakaa nyumbani.
Sawa, nakaa nyumbani. Nakaa nyumbani ndio.
Anakaa kwao.
Nakaa kwangu, kwa mzazi wangu nakaa.
Hapa mimi nakaa kwao.
Lakini kikubwa ni kwamba
Huyo anakaa kwao. Mimi familia yake naijua.
sasa mimi nimekataa.
Sema mboga saba. Ila mimi ananijua vizuri. Yaani mimi nimesema kama Dodoma Jiji watakitufunga nitafuteni. Huyu mimi ananifahamu, mimi niko tayari.
Kakusikia.
Namuolea, yaani najua kwa si mchumba, mimi natoa pesa yangu mfukoni. Na anajua mimi sina shida. Sina ziki. Sina ziki.
Niko mpambanaji huyo.
Jeni,
Maida, maliza wenzetu.
Sina ziki.
Umemsikia Niko
basi tunamaliza hapa.
Anakaa nyumbani.
Nakaa nyumbani. Sasa mimi masuala ya kulipa bili shilingi ngapi naweza?
Masuala ya kulipa kodi wewe hutaki mambo.
Mimi na majengo 7 Kariakoo, nachukua kodi tu.
Sio shida zako.
Sasa tuko wapi? Niseme kitu kimoja ni kwamba wananchi kindakindaki kutoka Dodoma, basi tulia.
Anakaa kwao mshikaji, mimi nakaa kwangu. Unaona tofauti hapa.
Kindakindaki unaotokea mbali ni kwamba tuje kwa wingi.
Huwezi kulinganisha mbingu na ardhi. Simba tuko juu tu. Mijitu Yanga unaona inakaa kwao.
Tuje kwa wingi kimataifa tarehe 8 panapojaliwa.
Hata Garibu chawa wa mtu.
Ya.
Garibu hana hela.
Haya, ushamaliza.
Sawa sawa sawa.
Mo hana dhambi.
Ah, nimesha.
Garibu hana dhambi, hana hela.
Tukutane huko ile tuone baadaye tukikutana nijua kama vipi utamlipia au vipi?
Utaniona. Ananijua vizuri huyo. Ananijua mimi vizuri.
Anakuelewa Niko.
Ananifahamu. Sina shida.
Mimi nakaa kwetu lakini nimempangisha nyumba yangu.
Mtoto wa mama.
Kumbe.
Sikai nyumba ya kupanga.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.